Kama kuna lijamaa unalitaka likuoe alafu gumu, tumia hii Ayat Kursi. Kesho tu linakuja kuleta posa.
Sasa mbona kama kuna mtu ashaanza kuitumia.
Ehe. Koji jiandae Januari.
Okay.
Jiandae. Hii lazima wakupige hii.
Kesho mapema sana. Wewe bwana vipi? Ah, kuna sehemu naenda.
Kama kuna mwanamke unamtaka, unataka kumuoa na yeye hataki, tandika hii. Tandika hii.
Sasa bampa tu bampa. Wewe unatandikwa, yeye unatandika.
Bora mtandikane huko juu kwa juu, mtajuana. Sijui umeelewa?
Mvurugano ni mwingi.
Tandikaneni, mtajuana wenyewe.
Bwana, tena kuna jamaa mmoja wa Kenya alinitumia text, ndio nimekumbuka leo. Hii clip akiiona hii, nadhani itakuwa njia yake sahihi.
Subhanallah.
Anakuambia ameishi naye muda mwingi, wamepanga mipango afu mwisho wa siku ghafla tu.
Takimbia. Sasa mambo kama haya tumia hizi.
Anakuambia yule mwanamke inawezekana kuna jamaa kule kama
Sasa nawe tandika. Vyuma vigongane tu kwa kwa huko huko.
juu kwa juu.
Juu kwa juu.
Okay.
Yoyote kama hata mwanamke amepigwa na tarasimu, wewe ukimpigia hii sheli tarasimu linafunguka na kuja kwako. Mkeo hatulii. Watu wasiende kufanya wakawapiga wanawake wakawazini wakawaacha. La. Kimuona mwanamke umempenda, masha Allah, unataka akupende, kutumia njia ya haki, njia ya Mungu, sio kuifungafunga akili yake kiushirikina, hapana. Hii umtozi mtu nguvu ya akili. Anakupenda mwenyewe kwa khiari yake, kwa akili timamu. Mungu ndo anatia mapenzi kwenye moyo wake. Hii kaitumie. Kaitumieni hii, wallahi Mwenyezi Mungu atajalia kheri.
No.
Hao mnaowataka mtawapata. Cha kufanya, chukua maji masafi, somea Ayat Kursi mara 41. Chukua maji masafi, somea Ayat Kursi mara 41. Ukishamaliza utayapulizia mara 3. Mpe anywe unayemtaka, lakini kwa nia, wakati unasoma natia nia fulani binti fulani anipende kama ambavyo waliomwamini Mungu wanavyoipenda Qur'ani, au kama ambavyo Mungu anavyowapenda waja wake wema, na fulani binti fulani au fulani bini fulani naye anipende. Fu, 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 funga
Hayo maji yanaweza kaa kwenye chombo gani?
chochote, iwe ni kwenye chupa ya uhai ya nini, ukampelekea akaenda akanywa, atajua yeye, bora yawe masafi.
Masafi. Kwenye.
Lakini nasema lengo iwe ni kumuoa, na hii Mungu aitizame wallahi.
Okay.
Kama watu wataitumia kwa lengo lengine, basi Mwenyezi Mungu asilijalie hili kwa watu. Hii ina ajabu Januari. Ukimtaka mwanamke anakupa tabu, unataka kumuoa, peleka posa mara ya kwanza anaringa, mara ya pili hataki, mara ya tatu au babake mkwe ya kupendi, unampiga mpaka baba mkwe. Chukua baba mkwe kichi kichi kichi, baba mkwe kunywa. Baba mkwe naye anaingia.
Kwa juisi.
Au wakati pale unataka kumuoa mwanamke, naongezea ziada katika ndoa, unataka kumuoa mwanamke, si kuna maziwa yale ambayo mtu atakiwa mpe mkeo, tafuta chemba yako yapigie yale mara 41. Ukiona nyingi kuna shughuli shughuli za watu ndefu, au kuna shughuli shughuli za watu, some mara tatu tu Kursi, alafu ingiza ulimi
Kwa hapo unapiga tatu sasa.
tatu, alafu unaingiza ulimi tu
Alafu ndo unatia nia sasa.
unaenda au tinia hiyo hiyo, ukishasoma mara tatu unaingiza tu ulimi unatoa tayari.
Hapo ndo nia nimeshakaa.
Yule ndo unamshika kichwa. Shehe, neno lako utakalomwambia kwake litakuwa tamu kuliko neno au chakula chochote. Na ulimi wako akiutia mdomoni, hata tende kwake ni chungu.
Bas. Maajabu haya.
Yaani tulizo lake litakuwa ni wewe. Akivurugika akili, akisikia sauti yake, sauti yako, moyo wake po na po. Watu msidharau mashehe jamani, eh? Acheni bwana, mtakosa vitu.
Okay.
Chukueni haya mambo, nendeni mkayafanye. Ukitaka mwanamke apate ladha, kampigie hii Ayat Kursi, tia ulimi tu, toa.
Pale we soma tu vitu vyako, lakini mnyweshe huko.
Okay.
Ah, tayari pale shehe. Tayari Januari nakwambia pale tena ushamaliza kila kitu.